Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3 pamoja na kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza katika uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, sheria itamke wazi kuwa mwenyekiti wa tume
Akiwa wa jinsia moja, basi mgombea wa kiti cha umakamu wa rais awe wa jinsia nyingine. Kifungu cha 50, UWT inapendekeza kwamba tunatambua wanawake viti maalum, tuna 30% ambayo ipo kikatiba, hali kadhalika na madiwani viti maalum, lakini kwa upande wa serikali za mitaa hakuna kitu kama hiki. Na kwa kuwa moja ya malengo ya UWT ni kuchagiza kufikia 50% kwa 50 bungeni na ngazi ya na madiwani, ina maana ili kufikia hapo ni lazima wanawake waende katika majimbo na kata. Hivyo basi, ili kuipa meno Tume ya Uchaguzi kusimamia utekelezaji wa usawa wa kijinsia katika uchaguzi, sheria iseme pia kuwa angalau 20% ya wagombea wa majimbo, udiwani katika serikali za mitaa na katika uchaguzi ndani ya vyama watakuwa wanawake. Katika kifungu 51 kifungu kimoja kidogo cha kwanza na kifungu cha 63 kifungu kidogo cha kwanza, UWT tunapendekeza kwamba sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani iweke kiwango cha wanawake makundi maalum kulipia nusu ya kiwango cha fedha kitakachotakiwa kuwasilishwa katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi ili kuwawezesha kujitokeza kugombea kwa wingi zaidi. Kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza, sheria iongeze kosa kuhusu ukatili wa kijinsia katika orodha ya makosa yanayoweza kupelekea mtu kukosa sifa ya kuteuliwa katika uchaguzi. Sheria itamke wazi ikiwa mgombea amethibitika kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo unyanyasaji wa kingono na ukatili wa kijinsia mtandaoni, swala hili liwe kwa kipindi chote, yaani kabla na wakati baada ya uchaguzi. Sheria kifungu cha 112 na kifungu cha 113, sheria iweke mfumo wa namna ya kuwapata wabunge wa viti maalum na madiwani wa viti maalum, tofauti na hivi sasa ambapo CCM pekee ndio yenye utaratibu unaojulikana, na hii itasaidia kupambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake katika siasa ndani ya vyama vya siasa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.